Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze, yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Ayubu Hinjo, mambo vipi?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Mzima?
Niko poa.
Manawili ndugu yangu.
Acha.
Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah, zije na hela sasa. Sio
Sawa, Ayubu, tunaishuhudia ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa ukingoni, lakini tunashuhudia tofauti ya ladha mbalimbali. Leo pengine tumeshuhudia ushindani mwingine hapa ambapo Simba ameonyesha dhidi ya Pamba Jiji. Si alama tatu tu, bali ni ushindi ambao pengine Simba waliumisi kitambo kirefu zaidi. Idadi kubwa ya magoli, kuona timu inacheza vizuri huku akielekea hatua ya fainali. Kwako pengine ni kipimo kizuri cha Pamba Jiji walichojaribu kuonesha Simba, ama ni Simba ambayo ilikuwa bora mbele ya timu ambayo inajipambania ile kusalia ndani ya ligi kuu msimu ujao?
Nafikiri kwanza ni mechi ambayo ilikuwa na ladha nzuri sana kwa aina ya mchezo ulivyokuwa, na ukitazama mahitaji ya wote wawili. Simba anahitaji kuendelea kupunguza gap la point na kinara wa ligi, lakini pia Pamba anahitaji pointi tatu za kuweza kumchomoa sehemu ambayo yupo, pengine awe salama zaidi kuliko kucheza playoff. Lakini ukitazama namna ambavyo shughuli ilikuwa, nafikiri makocha timu zote mbili walijaribu kutumia nafasi ya namna gani alivyomsoma mpinzani. Pamba chini ya kocha wao Minziro, ulikuwa unaiona timu ambayo ilikuwa ina flow kwa sababu Simba wanatoka nyuma wanakwenda mbele. Kwa hiyo maana yake unategemea kuona kuna nafasi zitaachwa labda na ma fullback, ndio maana kocha kaopt kuanza na Zabona Mayombya, upande wa pili akawa na Yonta Camara, kwamba endapo ikitokea Shomari Kapombe kaenda mbele ama Mohamed Hussein, basi kuwe na wachezaji ambao wana uwezo wa kutumia zile nafasi kwenda kushambulia. Na wakati huo huo ikitokea kati ya beki mmoja wa kati wa Simba kati ya wale wawili akienda kutanua sehemu, basi Matthew Tegis apate space ya kwenda kupita kwenda kushambulia lango kama ambavyo aliweza kufunga bao lile moja la kufutia machozi. Kwa hiyo so far ilikuwa ni mechi nzuri, lakini Pamba walichokikosa ni controlling ya game. Walikuwa na wachezaji wazuri sana katikati, Mwashinga alikuwepo pia, De Bruyne, Paul, lakini pia juu kulikuwa na Shasiri na Himana, kati ya wachezaji wazuri sana ambao Pamba wako nao.
Ndio.
Kuwa na mamlaka ya mchezo ndicho kitu ambacho wao walikikosa. Wakajefa, Ngoma, Jean Charles Ahoua ni timu ambayo ina wachezaji wenye uwezo mkubwa na uelewa mkubwa sana wa kutumia spaces ambazo zinaachwa. Ahoua anacheza sana nyuma ya safu ya ulinzi ya viungo. Ni ngumu sana kuona mchezaji anacheza behind you. Kwa hiyo means ni kwamba unakuwa haufocus tena kuangalia upande wa pili wa timu pinzani kuna kitu gani. Hapo hapo Budo anakuja, hapo hapo Mpanzu anakuja. Kwa hiyo kunakuwa na wachezaji watatu ambao wanacheza behind two players. Kwa hiyo kunakuwa na numerical advantage. Kuwa Simba ina wachezaji wengi sana katikati kwa sababu Simba haikuwa na mawinga ambao wana uwezo wa kutembea pembeni.
Ndio.
Mpanzu anakuja ndani, Budo anakuja ndani, kuna Jean Charles Ahoua, kuna Ngoma, kuna Okejepha. Shomari Kapombe anaenda, Zimbwe anaenda. Kwa hiyo kunakuwa na wachezaji almost 7 mpaka 8 9 wote ambao wako kwenye eneo lenu. Kwa hiyo inakuwa ngumu kuweza kutoka kwenye nafasi kama hiyo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ukitazama goli la kwanza penalty, ambao ukitazama kulikuwa na late challenge ambayo alifanya mchezaji wa Pamba. Goli la pili free kick ya moja kwa moja, utamsifu Jean Charles Ahoua kwa kuwa na accuracy ya kutumia mipira ya kutenga.
Ndio.
Goli la tatu pia anapiga cross ambayo inapigwa, anakwenda juu, anapiga header kwenye space, kwa hiyo aliweza kuona ile space. Goli la nne linafungwa na Ateba kwenye space pia mpaka bao la tano. Kwa hiyo so far to me nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo Simba walikuwa na class ya wachezaji ambao waliweza kutambua namna gani ambavyo wanaweza kutumia nafasi kama zile kuweza kuscore more goals. Kwa mashabiki wa Simba imekuwa furaha kwa sababu ukijaribu kurudi nyuma kidogo, Simba walishinda mabao mengi lini, kinaweza kupita labda kipindi kirefu kidogo, lakini walikuwa manunguniko wanashinda, lakini kwa nini?
Ndio. Lakini hawachezi vizuri.
Yani hakuna ile kwamba mabao machache unashinda, lakini performance pia ya timu haikuwa kwenye kiwango kikubwa.
Hairidhishi.
Wamecheza dhidi ya Mashujaa, wamecheza dhidi ya JKT. Nafikiri leo kila mtu itakuwa ameondoka kwenye uwanja wa KMC akiamini kwamba hii ndio timu ambayo wao wanaifahamu, ndio timu ambayo wanaijua kwamba Simba wakicheza vizuri wana create chances nyingi na wanascore mabao ya kutosha.
Jean Charles Ahoua leo ameongeza, amepiga hat-trick magoli matatu kwa Karibu. Karibu ndugu yangu.
Tumegombana mimi.
Na ukubali sana.
Unajua ni role model wangu. Sawa, Ayubu, Jean Charles Ahoua leo amepiga hat-trick. Mabao matatu ameongezea pale ambapo aliishia. Idadi ya mabao 15 mbele ya mpinzani wake.
Sababu nakukubali sana.
Wewe unajua role model wangu.
Kumbe
Najifunza kupitia yeye.
kwa naye makini huyo. Asante sana. Niambie, shwari.
Fresh. Uko poa lakini umekuja kuangalia boli na wewe.
Alhamdulillah, habari ya Ruangwa. Habari ya Ruangwa kwetu kule.
Kwenu kule. Watu pisi sana nyinyi.
Unaenda Fusemi?
Eh?
Unaenda Fusemi.
Mimi uzuri umeniblock. Ayubu, nilikuwa nakuulizia kuhusiana na Jean Charles Ahoua. Pengine unaona mwisho wake mzuri, mwisho wa msimu huu kama top scorer wa msimu?
Top scorer bado mechi ziko zimesalia, mechi 3-4 hivi kwa baadhi ya timu, lakini pia ukitazama amekuwa na nyakati bora sana pale ambapo anakuwa uwanjani. Timu ya Simba ina flow kupitia yeye. Yeye ndo kama anaamua namna gani ambavyo timu inaweza kafika kwenye zone ya mwisho kwenye eneo la timu pinzani. Running zake, namna ambavyo anaweza kwenda kupita kwenye space, kwenda kuscore, kafunga ukiacha mipira ya kutenga, leo kafunga goli la kichwa kwenye space ambayo pengine unaweza kusema Ateba ndiye ambaye anastahili kuwa kwenye nafasi ile, lakini yeye ambaye aliweza kuona space ambayo iko, Mpanzu akapiga cross akaweza kascore. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana utofauti wa ladha na kile ambacho wengi wanamuona nacho. Takwimu zake zinajieleza kabisa, mabao 15 kwa sasa, lakini pia wanaomfuatia tunawaona Ateba na mabao 13,
Prince Dube, Clement Mzize, Soa
Mzize na Clement Mzize wote wana 13. Kuna Soa mwenye 11.
moja.
Kwa hiyo unaona runnings zimekuwa kubwa sana kwenye mbio za ufungaji. Kwa hiyo kama ataendelea kuwa kwenye kiwango hiki ama kufunga mabao kwa upande wa Simba, kwa sababu mpaka sasa tunamzungumza mchezaji ambaye ametumia almost Simba ime penalty leo ni penalty ya 13 kwenye ligi kuu. Wamekosa penalty moja tu. Kwa hiyo unaona kabisa wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kutumia nafasi kama hizo. Kuna timu kupata pigo la penalty na kuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia vitu kama hivyo ni faida kwao. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye ataendelea kufunga, tena kufunga, na ndio hiyo ambayo imekuwa tabia yake. Sababu hata kipindi anatoka Ivory Coast, it almost alikuwa na assist 11 nafikiri. Na yes, assist 11 kumi na ngapi hivi, na akawa MVP. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye amekuwa bora sana kwenye kutumia hizo nafasi.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.